Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama student wa Yanga, naomba nisikize kitu kimoja nilichozungumza. Hii ni Yanga. Hao watu wote wamekuja kushangilia. Angalia umati wa watu. Sio hapa tu, mpaka kule nyuma. Wamekuja kushangilia Yanga. Brother, hii ni Yanga, Yanga ya watu. Yanga ina mafanikio, Yanga inapendwa. Sisi hatuchukui tiketi za kupewa. Sisi wananchi wenyewe wanapambana kwa ajili ya timu, brother. Naomba nielewe. This is a Yanga, Yanga bingwa na Yanga tabaki kuwa bingwa maisha yangu yote mpaka nakufa.
Watu wanasema jana watu wameenda kupewa tiketi za bure kule Jangwani, wakanywa supu wakapewa na tiketi.
Sio kweli. Sio kweli. Hiyo yaani supu ni sunna, kifungua kinywa. Naomba nielewe. Sisi hatuna propaganda, sisi ni vitendo brother. Naomba nielewe. This is a Yanga, the big Yanga.
Kuna bado. Kuna watu leo kuna surprise gani ambayo wanategemea kuiona uwanjani leo?
Kiukweli naomba nielewe. Surprises ziko nyingi sana. Siwezi kuzungumzia. Kikubwa tu wewe ukiwa kama mwandishi au mwanahabari utashuhudia vitu vingi vizuri zaidi. Siwezi nikasema surprise nje, siwezi kutoa siri za kambi. Naomba tuingie uwanjani kwa kutosha, naomba tukaisupport timu yetu.
Gamondi vipi? Neno moja kwa Gamondi.
Nampenda sana Gamondi. Yaani ndo stop Tanzania.
Okay, shukrani. Naam, huyo ni mwalimu Yanga akisema anampenda sana Gamondi na tumemaliza hivyo. Washabiki mbalimbali wakiwa wanaingia hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hawa ni mashabiki kutoka kwenye viunga mbalimbali. Washabiki hawa hautakiwi kwenda nje ya mstari hapa. Washabiki hawa tukitafuta washabiki wengine wa kuzungumza nao ili tujue maoni yao kuelekea kwenye kilele hichi. Shabiki, mambo vipi? Naam, tuko na shabiki mwingine hapa. Naam, tuko na shabiki mwingine hapa. Tuko na shabiki mwingine hapa wa Young Africans. Tuko na shabiki mwingine hapa wa Young Africans. Shabiki wa Young Africans anaweza akaongea chochote. Tupe kitu kidogo bana.
Bwana, tutazungumza baadaye.
Kidogo kidogo. Kidogo. Mzee wa fakti, tupe kidogo.
Kama unavyotuona nipo na kiongozi wangu hapa. Tumekuja kuangalia Yanga Afrika, tumekuja kumwangalia Clatous Chota Chama, tumekuja kumwangalia Otos Bareke jitu mwitu msitu. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo hapa ndo kiama. Jana ilikuwa ni kitchen party, leo ndo shughuli yenyewe. Kefa Chengula for Market half London. Leo hapo ni mchaka mchaka chinja. Tunakuja kuona uongozi wa klabu ya Yanga. Jana nimekuja hapa kupukuta nini? Tumekuja na sanda. Kuja kupukuta viti vyote 60,000. Umeshanielewa? Viti vyote 60,000 vimepukutwa na sanda.
Ile wenyewe wamejaza.
Wamejaza. Sisi leo mpaka saa hizi uwanja umeshajaa. Mpaka saa hizi uwanja umeshajaa. Kefa Chengula for Market half London mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Zungumzie kidogo Duke Abuya master fundi.
Bwana yule wa Kenya wameshaanza kusema hata Chama ni mchezaji wao. Kwa nataka nikwambie hivi, Duke Abuya rasmi amechukua namba ya Clatous Chota Chama. Kwa kama Kefa Chengula nakwambia ubingwa mpaka 2030.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.
Haya. Naam, huyo ni Kefa Chengula akisema ubingwa mpaka 2030. Sisi bado hapa tunaendelea kukujuza kinachoendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam hapa. Washabiki wakiwa ni wengi, wamejitokeza kwa wingi sana hapa. Tukiangalia washabiki wengine hapa, tupige nao.